Tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza waungwana wa Kisumu, juzi nimetengeneza serikali.
Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, William Samoei Ruto leo yuko kule Bonde la Ufa, Bomet County, ambako alikuwa ameenda kuhudhuria hafla ya mazishi. Na akiwa kule, watazamaji wangu, kama vile ambavyo ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, unajua ni lazima aendelee kupeana ahadi, ni lazima aendelee kupanga, ni lazima aendelee kuelezea ni mambo gani ambayo serikali yake inayapanga kuwafanyia wananchi. Lakini nao wananchi kutoka kule Bomet County pia nao wamechoshwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, sababu fake promises zimejaa kila mahali. Yale masaibu ambayo wanayapitia kule Bomet County ndio hayo hayo masaibu watu wa Nairobi wanayapitia, watu wa Mombasa, Kisumu, Wajir, kila mahali hapa nchini Kenya. Samoei Ruto kutoka kule Bonde la Ufa haimaanishi ya kwamba maisha yao ni bora zaidi kuliko ya wananchi wengine. Hata wao wanaendelea kulalamika uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Wanaendelea kulalamika ukosefu wa barabara, ukosefu wa hospitali, hamna shule, hamna kazi. Lakini naye William Samoei Ruto mahali popote ambapo amekuwa akienda kwenye ziara zake hapa nchini Kenya, wimbo ni ule ule, affordable housing. Tutaajiri vijana kupitia affordable housing. Na waomba wananchi tuweze kujisajili kwa SHA. Hayo ni mambo ya kawaida ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi wananchi. Anawaambia kwamba tutaleta stima, tutajenga barabara, tutajenga shule, tutajenga hospitali, tutajengea mama mboga soko. Lakini hili ni jambo ambalo wananchi wamekuja kulisoma na kuligundua ya kwamba huu ni mtindo wa William Samoei Ruto, yani yeye ni lazima tu azungumze, hata kama jambo hata litenda ama hatolikamilisha, lakini tu mradi tu awaambie wananchi waendelee kuwa na matumaini kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na watazamaji, nataka tu niwaekee hii video muweze kujionea wenyewe vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo na vile ambavyo wananchi wanahisi kuhusiana na hizi fake promises na ahadi ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizipeana mahali popote anaenda hapa nchini Kenya. Lakini watazamaji, kabla sijawekea hii video, kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha. Habari kutoka kule Kiambu County zinasema ya kwamba Gavana Kimani Wamatangi sasa hivi ametiwa mbaroni na maofisa wa EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, kwa kuhusika kwenye visa vya kuiba pesa pale kwenye kaunti ya Kiambu. Kiambu Governor Kimani Wamatangi arrested following a raid by EACC on his homes and offices over allegations of embezzlement. Residents protesting outside his home. Watazamaji, sasa nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Bomet County ambako William Samoei Ruto anahudhuria sherehe ya mazishi siku ya leo.
Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya. Na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani. Kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo. Na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa better, kahawa inalipa better, fertilizer nimeteremsha chini, maziwa inalipa better. Sio ndio mtihani? Mliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana.
Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Muliniambia nipange mambo ya afya. Mambo ya afya ndio hii. Hakuja kuwa na watu milioni 21 wamesajiliwa katika mpango ya afya. Kufikia sasa, jana watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa program ya SHA. Ile zamani ya NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million. Na hii mpango itafikia kila mtu. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya kama sisi ambao tuko na kazi, ambao tuko na uwezo. Even those who cannot afford will have a universal health cover. So wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani, wasiongee tu hivi. They must have a plan and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. So usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi. So tuendelee namna hiyo na mfanye bidii. Nyinyi vijana, mimi nataka niwaulize, tuko na mipango yenu in many areas. Mesikia kuna ajira pale kwa affordable housing hapa Bomet, manyumba za kwanza nafikiri itakuwa tayari in the next 1 or 2 months. Another 3,000 housing units are on course. Several markets are on course. Tumekubaliana na wabunge ICT hubs za Bomet, every ward kuwe na ICT hub ndio tupange vijana na ajira. Tumekubaliana export of labor, we have so many jobs abroad. Vijana mjipange na hapo na kazi zile zingine. So I want us to move together as a nation. Na mimi niliamua ya kwamba Kenya tutaiunganisha iwe moja, na ndio sababu nimetengeneza serikali ya broad based. Huyu John Koech hapa alikuwa member ya broad based ya serikali ingine ilikuweko siku ingine. Kwa hivyo tuko safari moja. Ile broad based ya siku ile ilifanya kazi ya siku hiyo. Hii broad based ya saa hii itafanya kazi ya saa hii, na tutaendelea namna hiyo. So tunataka tushirikiane namna hiyo. Wacha nimalizie hapo na nimshukuru Chitabindanyo Bishop Arap Langat. I was with him yesterday.
Na watazamaji, kama kuna wananchi ambao walikuwa na matumaini na hii serikali ya Kenya Kwanza ni watu kutoka kule Bonde la Ufa. Lakini sasa hivi wanachokishuhudia ni kinyume sana na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anawaahidi, kwa sababu hawa wa Kenya sasa hivi ndio wanalalamika pakubwa kuhusiana na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Wanasema ya kwamba William Samoei Ruto hawajawafanyia hii, ametenga, amepanga, lakini hakuna jambo lolote ambalo wanaliona pale ground. Mpaka hivi majuzi habari ziligonga kwenye vichwa vya habari zikionyesha vile ambavyo kule wanafunzi wanasomea chini ya miti, walimu hawana staff rooms, hakuna maji safi, hakuna barabara, yaani hakuna hospitali. Ni eneo ambalo tunatarajia William Samoei Ruto angepeleka maendeleo mengi na kufanya makubwa kule manyumbani kwao. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, sio kila eneo ambalo limefaidika na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna maeneo bunge kadhaa ambayo bado yanalalamika, kila uchao yanaandamana, saa zingine wanataka viongozi waweze kuondolewa sababu hiyo kiongozi ameshindwa kufanya kazi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.